Hawa kando.
Uongeleshe hawa kando. Uongeleshe hawa kando. Utapata suluhisho. Hakuna suluhisho itapatikana na kelele.
Lakini askari mmechelewa sana. Hii kitu tunataka ishe. Hii kazi tunataka ishe.
Tunataka justice, sio justice.
Hatutaki.
Wewe nyamazeni, wewe nyamazeni. Nasema hivi, wewe sikizeni.
Tusikizane, tusikizane. Tusikizane wewe.
Sikizeni, sikizeni. Haya, askari wanasema,
Tusiorganize.
Wewe tunataka leaders peke yake.
wewe sikizeni. Askari wanasema hivi. Nini kwa gate kando hapa.
Kidogo.
Kuingie watu,
Hatuwezi ongea wote.
Lakini hata tukingojea
kuingie, sikiza, sikiza.
Nani presenter?
Kuingie representatives watatu.
hakuna.
Tuambie tukikosa goja.
Hakuna waongeangi, wanangoja mpaka saa zenye sisi tumefika ndio wanakuja kutuambia. Hawajai respond, hawajai fanya nini. Ninataka kuuliza, wakati Evans alikuwa anakuwa trailed, alijua by intuition anakuwa trailed. Kwa nini mwenye na kidnap mtoto anaenda kutafuta na askari watatu? How did Evans escape all those police?
Tuliani, all of us here.
Hebu kidogo, hebu tuliani, tuliani.
We have come all of us here. And we must be addressed, all of us. We don't want anything to is here.
It is true.
Lakini this case has taken so long. Bwana mkubwa. We want action.
Who are you?
Me I'm a Kenyan. Kenyan. I am a Kenyan.
Hatuna mbaya sisi.
I'm your employer.
Acha waongee.
I'm your employer.
So, ninaongelesha nani?
Hapana.
Ninaongelesha nani? Sikiza, ninaongelesha nani? Oh, sasa imetosha. Nimejua I'm dealing with the druggies.
Sisi waleni.
Ona, afande, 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 afande.
Unafanya nini? Unafanya nini kijana? What are you doing?
Listen.
Sikiza hapa.
Wacha mkubwa ongee.
Afande.
Sikiza, whoever wants to listen to me.
Talk to us. We are listening.
Whoever wants to listen to me.
We are listening.
We are listening.
No, sikiza my friend. I'm not here to address drunkards.
Nyamaza tu.
Eh?
Nyamaza tu.
Sikiza hapa.
We are not drunkard, my friend.
Nyamaza. Yo, nyamaza.
So,
Cheki, nyamaza tu.
Ona, afande, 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 afande.
wewe sikiza.
Nyamaza aongee.
Hata you don't need to respect me.
Nyamaza aongee.
I don't need to be respected.
Yes.
I'm addressing Kenyans.
But you must listen to us.
I don't need to be
You
Nyamaza ndio anataka
respected.
must listen to us.
kuongea.
Sikiza niwaambie.
That's what we are telling you.
Sikiza niwaambie.
Nyamaza.
Wewe na oh, okay, nimejua.
Unajua mtoto
Haya,
Sasa nimejua hakuna kitu inaendelea.
Ameenda, ameenda, ameenda.
Ah, huyu ameenda.
Ameenda.
Wewe ndio kiongozi.
Ameenda.
Yes.
Who are you?
My name is Benson.
Eh?
Yes.
Benson is you are in charge of Mumejua ya kwamba mmekusanyika hivi bila ruhusa.
I'm in charge of this. Kwa sababu mimi ni mzazi yeye.
Are you aware of that? Did you notify the police 3 days prior to this event? Did you do that?
Yes, yes.
Did you notify the police?
Yes.
So will you notify nani?
Yes.
Will you notify nani?
They are aware.
No, I'm asking you. Sikiza bwana, did you notify the police 3 days prior to this event?
Yes, in Mwariki.
In Mwariki.
Yes.
In Mwariki, we don't have any such notification. In this case, you don't have any such notification. And in this case, sikiza nikwambie, kama wewe ndio in charge, wewe at the end of the day ndio naenda na wewe kwa sababu umeorganize an illegal meeting. Because now the law requires that if you want to hold a public procession or public meeting, you are supposed to notify the police 3 days, sikiza, 3 days, 3 days prior to that event and not more than 14 days.
I'm listening.
So if you have not done that, whatever you are doing is illegal.
Haya, haya.
But however, sikiza, however, because you are here and you have decided to be silent, nitakuaddress, nitakuelezea. Sikiza nikwambie, nikuulize ya kwamba what is your problem?
Very good.
Wewe naongea na huyu, naongea na huyu, naongea na mtu mmoja.
Nyamaza, acha tuongee.
My problem is, Afande, my problem is, a child was kidnapped almost a month ago. There are two suspects. Mmoja ako ndani, ako hapa Central Police Station. Amekaa siku kadhaa. Ni karibu wiki ama ni wiki mbili. Na hakuna kitu kimefanyika, hajapelekwa kotini, hakuna justice. Second, yeah, the second suspect, wacha niongee.
Hakuna kitu kimefanyika. Endelea, endelea.
The second suspect ambaye ni mwanaume amekuwa akionekana mchana Rongai, Mchana anaonekana, jioni anajificha.
Wapi?
Sisi kama raia, we do not have the right.
Ukimaliza maliza nikujibu.
Ngoja nimalize. We do not have the right to arrest. Amekuwa akionekana, lakini tuko na DCI hapa. What are they doing about it?
Sikiza, na sitaki kelele. Kama ni majibu unataka, sikiza nikujibu step by step.
Yes.
One, sitaenda njia ya kukuambia uko na powers za kuarrest kwa sababu ziko, lakini wachana na hizo kwanza. Sitakwambia kuhusu hizo. Nitakwambia kuhusu anybody ambaye anaona huyu mtu hiyo mchana ambayo tunasema, kindly tunamuomba aweze kushare that information with the police. Kama kunaye mtu anaweza kuwa wa aina hiyo, ningeomba kabisa aweze kushare that information, tena ishare secretly, afanye secretly. We don't want that person ati aweze kujulikana, lakini akiweza kukuja polepole aseme huyu mtu vile anaonekana mchana namna hii anakuwa ametoka mahali fulani, tuta appreciate hata sisi, kwa sababu kazi itafanyika mara moja. Kitu kingine, wale watu wako hapa, you did not listen to me yesterday as I was giving the press brief.
We listen to you.
You did not listen well because unless maybe that part was not captured. We said that these people were taken to court and they were not taken to court to take a plea. They were taken to court to request for an extension of custody for investigation. So these people are in our custody, are under our custody as we wait to arraign them before court. And we said that the dates that we were given the 30th of this month. That is the time they are going to appear in court. Unajua it is good kukuwa na habari kuliko watu kufanya kitu wakiwa hawana habari.
Yeah, very true.
Sasa we went and asked for an extension because we have some investigation that we are conducting.
Very true.
And yesterday, I also said this. I said that the matter has been handed over to and the Human Trafficking and Child Protection Unit, which is based.
Trafficking and child protection. Yes. Wait, wait. Wacha na just ignore him.
Sikiza nikwambie, the moment I discover that mnafanya hivi kuja kuvuruga, nitawavuruga zaidi.
Ignore him.
Ninakwambia ukweli, nakwambia ukweli na sikutishi wewe.
Wewe tulia.
Haya, sikiza, sikiza nikuelezee.
Yes.
Nataka mtu ambaye yako sober, mtu ambaye ananisikiza vile nakwambia.
Yes.
Asubuhi hii mimi tukiwa na DCIO tumeita wazazi wa huyo mtoto wakiwa na sister yake, tukakuja tukaongea na wao, tukawaambia there is a way you can rush investigation kuliko kupata ukose umiss. Are we together?
So you have talked with the parents today.
Tumeongea na parents asubuhi, tukaongea na wao na tukaelewana vizuri. So kitu moja nilikuwa nataka kuwaelezea, kusema tu kweli, kama tumeongea na parents leo na tukatoka na tukamaliza vizuri sana kwa ofisi na tukawaambia we are feeling for them because wakati mtu amepoteza mtoto unajua what it means and how it feels, si ndio? So tumeongea na wao vizuri tukaelewana, na hata zaidi ya mambo yote, wacha nikwambie, zaidi ya mambo yote, amapi wewe umekuja ukiwa mtu ambaye unaweza kusaidia hii maongeo. Baada ya hayo tukasema on top of everything there is a God in heaven. Tukaomba na wao tukasema acha tuombe Mungu atasikia maombi yetu na atatusaidia hata tupate huyo mtoto na pia tupate yule criminal. Kindly, kama kuna mtu anaweza kuwa ako mahali na anaweza kuwa na ka information hata asitokee kwa raia, akuje tu pole pole, akuje pole pole silently, akuje aseme, na asikuje hata kwa mtu mdogo, akuje kwa wakubwa, akuje kwangu, akuje kwa DCIO, amwambie niko na kahabari, niko na kahabari kadogo kanaweza kutuongoza.
Akuje secretly.
Tukifanya hivyo tutakuwa tunasaidiana.
Na huyu mama anasema hatoboi siri, ati anajifanya wazimu.
Na kuambia ya kwamba nimekuambia wakati investigation inaendelea, siwezi kusimama hapa kuambia uchunguzi unasema nini, kwa sababu nikiwaambia hivyo nitakuwa naharibu uchunguzi. Are we together?
It's against the protocol.
Tuelewane Wakenya wenzangu.
Yeah, it's against the protocol.
Tutakuwa tumeharibu kuliko mtu apatikane utakuta amepotea zaidi.
Very true.
Iko mtu anaweza kupata habari fulani saa hii aseme afadhali nivunjike mguu nikipotea. Lakini tunataka atulie mahali yako tu. Wacha atulie mahali yako.
Haya.
Kindly my brother.
Wacha ni address hawa watu.
Yes.
Now, haya sikizeni, tuko pamoja. Tafadhali.
Haya, na muende bila kusababisha mambo mingi kwa sababu endeni taratibu.
Hatuna mambo. Hatuna mambo sisi.
Alafu nimefanya kubend the law. The law says that anyone intending to hold a public procession or public meeting, that is Public Order Act. Inasema this person Should notify the police not less than 3 days and not more than 14 days.
3 days prior.
That is the law. But now nikasema Wakenya wenzangu, wacha niwasikie ni nini wanasema, si ndio?
Very true.
So muende, mambo itakuwa sawa. Na zaidi ya yote,
Ile majibu yenye tulikuwa tunataka, afande, na ninaomba uongezewe rank. Umetuongelesha vizuri, umetuaddress vizuri. Ile majibu tulikuwa tunataka tumepata. Sisi tulikuwa tunakuja kwa sababu ya suspect mwenye anajifanya wazimu ako huko ndani ati hataki kusema kwenye mtoto wako. But we have been assured ya kwamba that suspect will be arraigned in court. Walipewa date ya 30th July. 30th July. 30th June, sorry. 30th June. So we are going to be patient until 30th June mpaka ule suspect akuwe arraigned in court. Secondly, tumeambiwa ya kwamba yule suspect mwanaume ambaye anaonekana mchana alafu jioni anatoweka. Mtu yoyote anaweza kuwa na information yake ama kumuona, sio lazima utangaze. Kuja secretly kwa polisi, kwa station, useme umemuona na ataendewa. Ya mwisho ambayo nimeshika vizuri sana ni ya kwamba sisi tulikuwa tumekuja peaceful protest, tukuje tuongeleshane na tumepata majibu. Ya mwisho ile kitu ambayo tumeshika ni ya kwamba wazazi wa mtoto waliongea na askari leo asubuhi, something we did not know. Wazazi wa Mary Njeri walikuwa wameongea na askari leo asubuhi, walikuja mpaka station na wakaongea na askari na wakasikizana na hata wakaomba pamoja. Kwa hivyo sisi ile kitu tunangojea ni suspect akuwe arraigned in court na yule mwanaume DCI, na wewe pia afande nikutume tu, tuko na DCI hapa. DCI watusaidie. Mi najua DCI wakiweka mguu yao na mkono yao kwa hii maneno, huyo jamaa hawezi kaa siku 3 hajashikwa. So mi naomba pia afande DCI ambao wako hapa watusaidie, huyo jamaa ashikwe, tuendelee na kesi, tupate mtoto wetu akiwa maiti ama akiwa hai, tupatiwe tu, tupatiwe tu, aonekane tu, tupatiwe tu. Thank you.
To state that nobody is supposed to be here. The meeting is now illegal. I'm giving you 5 minutes to be. Watu sasa watawanyika. Kila mtu aende njia zake sasa.